Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Hali gani mtazamaji wa Global TV, ni mahakama wananchi, na kikubwa ambacho leo hii tunakijadili hapa na hawa mahakimu ambao wao huwa wana sheria zao tofauti na sheria ambazo labda zinahukumu kwa professional. Wao wanahukumu kimtaa kwa kile ambacho wanakiona kama kiko sawa au hakiko sawa. Na shauri lililopo leo mbele yetu katika mahakama hii ya wananchi ni juu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuendesha kampeni ya kuwatoa viongozi wake ambao walikutwa na hatia kwenye mahakama ya Kisutu na kutakiwa kutoa faini ya shilingi milioni 350 au kwenda jela kwa namna ambavyo sheria ilihukumu vile. Je, wananchi wanasemaje? Ni sahihi chama kikubwa cha upinzani kama hicho kuchangisha watu au chama kingetoa, au pia si sahihi kwa wao kuchangishana? Hilo ndio swali letu ambalo mahakimu wananchi waenda kulihukumu. Hakimu wangu wa kwanza ni huyu hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Epafra Featus au kwa jina maarufu Muha.
Muha, unahisi ni sahihi chama kikubwa cha upinzani?
Naam. Kwanza kwa mimi naona kwanza sio sahihi, ni kutafuta kiki kwa wananchi. Huruma. Yule ni mbunge wa Hai, anatumikia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya miaka 10. Yule kwa uwezo wake, kwanza yeye ni mwenyekiti wa chama, ilitakiwa achukue mfukoni, aweke, arudi mtaani, sio kutafuta huruma kwa wananchi. Hizo ni kutafuta kiki. Kwa hiyo sisi tulishawazoea.
Mimi binafsi nahisi ni sahihi kwa sababu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemtia Mbowe na wenzake hatiani kwa kosa ambalo linaonekana walilifanya wakiwa katika shughuli za wananchi. Wakiwa katika shughuli zile ambazo ni za kitaifa, ndipo palitokea tatizo ambalo lilizaa matatizo ya kesi nyingine. Sasa katika hali ya kawaida mimi nasema jukumu hili si la Chadema peke yake wala si la Mbowe na wenzake, bali ni la Watanzania wote, na ambao tunadhani ni sahihi kuwachangia viongozi hawa. Tumezingatia kanuni kadha wa kadha kwamba ili kuonyesha mshikamano, umoja na kujali mchango wao katika ukosoaji wa serikali ya awamu ya tano, tumeamua kuwa pamoja katika kipindi hichi kigumu, katika kuonyesha mshikamano wetu, ndio tumeamua kuchangia kama sehemu ya kuheshimu maamuzi ya mahakama juu ya kile ambacho kimetokea.
Sengo, tunasemaje ni kazi za wananchi ikiwa ni kazi za chama cha siasa kutafuta nafasi ya ubunge, na mbunge angeopa na maslahi labda kwa chama chao, kwa maana ruzuku ingeongezeka, lakini wangekifanya chama chao kiendelee kuwa imara zaidi. Tunahusishaje lile tukio na kusema kwamba likopo ni shughuli ya wananchi?
Mtaji wa kwanza katika taasisi yoyote, iwe ya dini, vyama vya siasa na taasisi yoyote duniani, ni watu. Sasa kwa kuwa Mbowe au wenzake wanatokana na watu ambao ni Watanzania, jukumu hili linabakia sio jukumu la mtu binafsi, bali ni jukumu la watu.
Kuna watu wanasema Mbowe ni tajiri pamoja na viongozi hao wamekuwa bungeni kwa muda mrefu, hiyo hela wana uwezo wa kutoa. Kwa hiyo hii ni kiki tu ya kutaka waendelee kuandikwa kwenye vyombo vya habari, lakini wakitoka uraiani waseme kwamba tuna uzoefu na jela na vitu kama hivyo. Hilo nalizungumziaje? Lakini pia kuna hela ya ruzuku, kwa nini isitumike kuwatoa hadi watu wachangishane?
Ieleweke kwamba tunapojadili Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake tunajadili kama watu binafsi, lakini wakati huo huo tunajadili watu ambao wana dhamana katika taifa hili. Kwa hivyo katika mapambano haya tunazungumzia watu ambao wana dhamana ya kuwatumikia wananchi, lakini katika kuheshimu maamuzi ya mahakama hawana budi kulipa faini. Sasa sisi kama wananchi kwa pamoja katika kuonyesha mshikamano na viongozi hawa tumeamua kuwachangia kama viongozi, sio kama watu binafsi. Lakini ungekuta aidha ni kosa la Mbowe kapiga mke wake kibao, ili tungesema ni yeye na familia yake, lakini amepata tatizo hili na wenzake wakiwa katika shughuli za wananchi. Kwa hiyo tunachangia kama sehemu ya kuheshimu mchango wao wa kujitoa kwenye jamii.
Habari ya ruzuku kutotumika.
Swala la ruzuku hazihusiani hapa. Kwa mfano, wengine inawezekana hatuamini katika Chadema na ruzuku inatolewa katika Chadema. Tumewachangia kama viongozi wa Watanzania, sio wana Chadema.
Tukija kwenye tathmini, Chadema kama chama sasa katika hili wanakuwa wao wamewezeshaje kutoka kwa viongozi wao? Mbona kama mzigo wanaachia wananchi?
Jukumu hili ni la wananchi kwanza. Sasa ikitokea wananchi tumeshindwa katika kuwatetea viongozi hawa juu ya faini hiyo, Chadema ndo wana jukumu la kuingilia. Lakini kwa sasa naamini tayari tumeshafikia kiwango cha juu kama wananchi. Kwa hiyo hatua ya chama ni hatua nyingine, lakini naamini ni jukumu la wananchi, kwa sababu Mwalimu wakati anapambana na serikali ya kikoloni aliwahi kutiwa hatiani na kupigwa faini. Wananchi kwa kupitia viongozi wao walionyesha mshikamano katika hali kama hii. Kwa hivyo kama wapambania aina fulani ya mambo ambayo yanaweza kutuvusha, tunaungana nao kwenye hilo.
Okay, huyu ni Sehengo, hakimu pia wa mahakama ya wananchi. Hakimu mwingine wa mahakama ya wananchi ni huyu hapa, ndugu yangu. Habari yako kaka?
Salama.
Ukiwa kama hakimu wewe unazungumziaje hili? Ni sahihi waendelee kuchangisha au lisitishwe hili zoezi?
Hili si sahihi. Nasema tena si sahihi. Milioni 70 mtu kama Mbowe anayo. Halima Mdee 40 hanayo. Esther Matiko 40, wote wale wana hela. Na hawa hawa ndio ambao huwa wanazunguka nchi nzima wanasema awamu ya tano hali ni ngumu. Imetuthibitishia kumbe hela ipo. Hela ipo na imetuzidishia kwa kuona kwamba ndani ya siku mbili tu wamepata sijui milioni 200 na kadhaa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hili jambo si sahihi. Mbowe anadhulumu wananchi. Na hili jambo huyu aliyetoka anasema kwamba ni jambo la kitaifa, ila jambo la wananchi wote, hapana, ni jambo la wanachadema hili. Ndugu yangu, miezi mitano ni michache sana. Kwa nini uchukue milioni 320 utoe? Miezi mitano ukai sana. Mitano, baada ya miezi mitano unaweza ukatoka ukaendelea na shughuli zako. Hiyo pesa kuchangisha wananchi, Chadema wana hela. Lema ana hela, Mbowe ana hela, Mnyika ana hela. Kwani mnachangisha wananchi? Hela ya ruzuku wanapata, wachukue kwenye ruzuku walipie pale.
Labda kilikuwa ni kipimo sahihi cha kuonyesha wananchi wanawakubali kwa kiwango gani.
Hili jambo limewakuta wanachadema. Lakini kutokana na wapinzani kuna kiki wanazozitafuta, ndio maana umeona ACT nao wameingia huko. Hii yote ni kwa sababu wanakwenda kwenye uchaguzi. Na hili ninalolizungumza utaliona baada ya kutoka kule na uchaguzi tunakokwenda uchaguzi mkuu unaokuja sasa ule. Utaona wanaungana tena.
Okay.
Watakuja na staili nyingine, sio Ukawa, umoja wa kitaifa.
Umoja wa kitaifa baada ya kuchangishana hela.
Baada ya kuchangishana hela.
Uwazi upo katika michango hii au ni figisu figisu tu wewe unaona kuna uwazi?
Lile la kusema kwamba wananchi wanawakubali ni uongo. Hamna wananchi wanaokubali. Ndani ya siku mbili michango ya wananchi kupata milioni 200 ni uongo. Ni pesa za hawa hawa kina Mbowe. Wanachangia changia kidogo na wao kule ili ionekane kwamba tunakubalika. Lakini habadani si wananchi wanachangia pesa yote ile. Hapana, mimi nakataa.
Tutarajie nini sasa? Je, hili zoezi litafika kikomo kwa wao kutoa hizo milioni 350 au wananchi wanaweza wakawasusa kuwaacha huko huko?
Ili zoezi katika wale watu waliokwenda kule hakuna makonkodi ambao wanazoea jela. Ni wachache ambao wanazoea kukaa kule. Kwa hiyo hiyo pesa watatoa wao wenyewe walioko kule ndani. Agizo litatoka tu kwamba nenda kwenye akaunti yangu chukua hela kadhaa tutoe. Sio kwamba ni wananchi watatoa ile pesa, hapana. Maana siku ile ile iliyozungumza kwamba jela miezi mitano aiza faini ya milioni 350 walikuwa na uwezo wa kuitoa pale, ila walitaka kuangalia kwanza hii kitu italeta picha gani kwenye jamii na kwa upande wetu sisi Chadema. Lakini sio kwamba ile michango yote wananchi wametoa, hapana. Wana pesa wao ndio wamejazia pale ile.
Na unahisi tamko lilikuwa la viongozi wale kwamba tunaomba wananchi watuchangie au viongozi wa nje wao walijiongeza kuomba hiyo huruma kwa wananchi unaoita wewe?
Hapana, ilikuwa ni tamko la pamoja. Ilikuwa ni tamko la pamoja la viongozi walioko ndani na walioko nje, wakaandaa mtu kwamba toa tamko hili ili waweze kuona kwamba wananchi wanatukubali na wanatupenda.
Watu wanajadili sana kuhusiana na swala la ruzuku, na hisi ilikuwa ni sehemu sahihi ya kuwalipia.
Ilikuwa ni sehemu sahihi kabisa. Ilikuwa ni sehemu sahihi, maana Chadema wanachukua ruzuku ya pesa nyingi sana. Ile pesa ya ruzuku kwa kuwa waliowekwa ndani ni wanachadema, ile pesa ya ruzuku ndio ingetoka kule ikajazia pale ili waweze kuwa huru. Sasa pesa ya ruzuku iko wapi? Haionekani pesa ya ruzuku iko wapi? Huyu bwana hii pesa anapeleka wapi? Ile pesa ya ruzuku alikuwa anahitaji aweze kuchukua, aweze kuweka pale, waweze kutoka wawe huru.
Mimi nataka uwape kipimo Chadema ili watu waamini kwamba hichi kinachofanyika kweli wananchi wanaweza kukifanya kama wana mapenzi ya dhati na hawa viongozi na chama chao cha Demokrasia na Maendeleo. Baada ya changizo hili, wahamasishe wananchi wachangie nini kwenye chama chao ili tuamini kwamba wanachadema na wananchi wanawakubali kiasi kwamba mchango mwingine tena umefanikisha hilo ambalo wataenda kuchangisha.
Umeniuliza swali zuri, ngoja nikae vizuri sasa. Baada ya changizo hili, kwa kuwa wana malengo ya kuchukua dola, wafanye changisho hili hili wa kujenga ofisi, maana paka leo Chadema hawana ofisi. Mikutano wanafanya kwenye kumbi za kukodi. Kama wana malengo ya kuchukua nchi hii, watoe hamasa hii hii waliofanya, waweze kujenga ofisi nchi nzima. Wanaweza bana, Chadema wana wafuasi milioni 7. Milioni 7.
Kwa hiyo wakifanikisha hilo,
Wakifanikisha hilo nitasema kweli wananchi wanawakubali.
Okay, alikuwa ni hakimu pia huyu kwenye mahakama wananchi. Kuna hakimu mwingine ndugu yangu hakimu.
Naitwa Omari Mohamed Mchomvu. Ndio.
Unazungumziaje hili? Ni sahihi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuchangisha watu fedha au si sahihi?
Kimsingi mimi naona ni sahihi. Ninaona ni sahihi kwa sababu naamini Chadema hawakosi pesa, hiyo pesa ya kulipa watoke.
Kwa hiyo wanaonea tu wananchi.
Lakini kuna sababu ya msingi. Kuna kitu tunasema wanachofanya wanatengeneza message. Tunachoamini kwamba vyama hasa vya upinzani vimepitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki. Kuna watu ambao wanaamini bado upinzani hauna nguvu, wapinzani bado hawapo. Kwa maana hiyo, kimsingi wanapochangisha leo wananchi kwa kila mmoja wao akatoa shilingi elfu elfu 500, shilingi ngapi, kapatikana shilingi milioni 350. Inatuonyesha kwamba hawa mabwana bado wapo na wana nguvu.
Hii message ilianza kutumwa kuanzia kuchukuliwa kwa fomu kwa mwenyekiti wa taifa ambaye ni Mbowe.
Yes.
Unahisi huu mfumo wa kutuma message za kuchangisha changisha bado unahitajika?
Inaweza kuwa kipimo tosha kufanya tathmini kwamba tunakubalika, tupo ama vipi. Na ni mwitikio na ni ujumbe tosha kwa watawala na chama kinachoongoza dola kwamba hili lina indicate kwamba bado upinzani upo, hususan Chadema bado wanaonekana wana nguvu.
Okay, watu wengine wanasema kwamba wanaochangishana na kuchangia pia ni wanachadema wenyewe. Kitu gani kinatuaminisha kwamba hawa ni wananchi sasa ndo ambao wanaonyesha kwamba wana imani na chama na viongozi?
Nafikiri hilo watatusaidia, lakini mimi niseme kwa mimi binafsi, mimi ni mtu huru, sifungamani na chama, lakini binafsi nimechangia.
Na umeshachangia shilingi ngapi ndugu yangu?
Kwa hiyo inaashiria kwa nilicho nacho inshallah 1000 nimetupia huko, lakini inaonyesha kabisa kwamba si la chama, kwa sababu mimi sio mwanachama wa Chadema, lakini nimetumia.
Sio mbaya. Okay, huyu ni hakimu wa mahakama ya wananchi wa nne ambaye ametukamilishia kwa siku ya leo. Kama kuna mwingine pia unaweza ukasema, lakini nikutakia utazamaji mwema Global TV. Unaweza ukacomment chini kistaarabu ukawa sehemu ya kipindi hichi. Mimi naitwa Kurumba Le Babas. Je, unahisi ni sahihi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwachangisha wananchi kwa ajili ya fani ya viongozi wao ama si sahihi? Chama tu kingetoa chenyewe alafu hiyo habari ikawa imeishia hapo.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari Ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.